Hey guys, hope mko fiti, hope mko fine. Pia mi hapa hivi niko fiti kwa kuwa Mwenyezi Mungu pia nimeona amenijalia siku ya leo na at least niko na furaha. Though hata si kama ile si furaha ile ya sana. Niko at least na ile furaha ya Mwenyezi Mungu, yani Mwenyezi Mungu amenifikisha siku ya leo nikiwa salama. So guys, bado tuko hizi issue za Kuzo. Mnaelewa Kuzo hayuko fiti, Kuzo hayuko kwa nafasi poa kabisa. Cause Betty amekataa kusikia kabisa, anaitisha pesa mingi sana tena zaidi, ambapo pesa zenye anaitisha ni mingi by the way, ambapo tungekuwa yani like tunaangalia kwa hiyo support. Najua nyinyi ndio kama family size. Hii size ndio mnatu handle, hii size ndio mnatupatia advice. So nimeongea na Levin, Levin anafaa afike hapa na bro, juu unajua hapa kwa Kuzo watu wanamuogopa kabisa juu jamani kama amesha si eti ni kama ana mapepo saizi, ana mapepo, anapiga manduru, anapiga watu kwa nyumba, anapasuanisha vitu. So like msee hayuko kwa hali fiti kabisa. Msee ni time anaweza akatuacha juu kama ni hospitali zimekataa, kama ni nini zimekataa. So kitu yenye iko hapa, tumeongea na Levin, tumwambia akuje tujaribu yani kufind out venye tunaweza help Kuzo. Huyu msee hayuko fiti, hayuko kwa hali poa. Hayuko kwa hali poa kabisa, yani msee time kila time kilio, machozi. Mwanaume kulia, mwanaume kutoa machozi si kitu poa, si jambo rahisi, hata nyinyi mnajua hivyo. Mwanaume kutoa machozi si jambo rahisi. Yaani mwanaume ukiona analia, jua kweli kuna mahali penye anafanya nini, anaumia. So nimeongea na Levin, anakuja tu find out venye tunaweza fanya nini, tunaweza saidia Kuzo. Kitu kingine ni watu wenye mnaniomba namba ya Betty. Imagine siwezi nikakupata namba ya Betty. Kwa sababu gani siwezi kupata namba ya Betty? Sasa nitafeel aje like nikupe namba ya Betty, mwende muongee, utoke hata ndio ufanyie mtu mwingine jambo kama lenye amefanyia kazini yangu, like sitakuwa nafanya haki hata kwa Mwenyezi Mungu itakuwa haki. Juu hata mimi kama nilikosea bro, lakini bro hakufika kwa point ya kufanya kitu kama hiyo. So guys, hiyo mkae tu, yani mkae tuned. Hii story msituachilie, like nyinyi ndio support yetu. Saizi nyinyi ndio mnatupatia advice. Nyinyi ndio kama family saizi. So tunaomba tu like the way Levin anatusupport, pia nyinyi tusupport tu hivyo. Juu saizi Levin ndio mimi tunamchukulia kama saizi Levin mtu ana ako karibu na mimi, yani karibu, yani karibu tu. So acha tuone what next, tujue venye kutaenda, but tunataka tu support yenyu. Just please. Yani mimi naomba tu just please.